Oh, vita vinauma, vita vinauma sana, vita vinauma sana. Naomba sana Mpoki na Shio na Mwakilembe mwe mna balance story. Sawa sawa, tumekuelewa, tuta balance story. Sawa, tunajitahidi sana. Kwani tumeanza leo ku balance story? Hii vita vya Urusi ndio vinakuuma? Yaani Mwafrika anaumia na vita vya Urusi. You feel pain about the Ukraine and Russian war. Husikii maumivu kuhusu biashara ya utumwa. Husikii maumivu kuhusu utumwa ambao umechukua mamilioni ya watu Afrika. Husikii maumivu kuhusu wazee wako walivyoenda kujenga Europe. Husikii maumivu kuhusu wazee wako walivyochukuliwa kwa lazima wakaenda kujenga Marekani kwa miaka 450. Husikii maumivu. Husikii maumivu ndugu yangu. Unasikia maumivu kuhusu Urusi na Ukraine. Tena unasikia maumivu kwamba kwa nini Mpoki unazungumza sana kuhusu Urusi, haubalance story. Are you stupid? Una akili timamu wewe? Urusi huyu usikii maumivu kwamba Urusi, Marekani amechangia pakubwa kuuawa kwa viongozi wetu? Usikii maumivu? Usikii maumivu ndugu yangu? Inakuuma kuona kwamba tunatoa taarifa kuhusu Urusi? Nani aliyemuua? Nani aliyemuua Patrice Emery Lumumba? Nani aliyemuua Patrice Lumumba? Ukipata jibu nani aliyemuua Patrice Lumumba, then njoo tuongee. Nani aliyemuua David Dacko? Nani aliyemuua David Dacko Afrika ya Kati? Nani aliyemuua David Dacko? Nani aliyemuua Stefano Silvanus Olympio, the first president to be overthrown from the power, Togo 63 65? Wakamtupa kwenye ubalozi. Wakamuua, wakamtupa kwenye ubalozi wa Marekani. Nani aliyemuua? Nani aliyemuua rais wa kwanza wa Togo? Nani? Nani aliyemuua Haile Selassie akazikwa chooni? Nani aliyemuua Haile Selassie? Wakamuua wakamzika chooni. Nani aliyefadhili mpango mzima kwa Haile Selassie? Nani? Huumii hayo? Huumii hayo? Nani aliyemuua, aliyesababisha mauaji ya viongozi wetu wa Afrika? Nani aliyemtungua kwenye ndege? Samora Moises Machel. Hapa Msumbiji, hapa jirani yetu Msumbiji hapa. Nani aliyemuua Samora Moises Machel? Nani anayefadhili silaha? Nani anayeleta silaha Afrika? Nani anayeuza silaha Afrika? Ni nani? Huumii hayo? Nani anayesababisha umaskini wa muda mrefu, umaskini wa kudumu Afrika? Nimesema mwanzo kwamba the poverty and problems of Africa, poverty and problems of Africa is always politically and economically motivated by the Western countries in Africa. Nani anayelimbikiza madeni ya Afrika mpaka leo tunadaiwa? Nani? Nani? Nani nauliza ni nani? Inakuuma leo kuona eti Mpoki unazungumza sana kuhusu Urusi. Are you stupid, my friends? Uko vizuri kweli katika akili yako? Uko vizuri kweli? Urusi ndio aliyemuua Muammar Colonel Gaddafi. Urusi ndio aliyemuua Colonel Muammar Gaddafi. Ni Urusi. Urusi ndio aliyemuua Haile Selassie. Urusi ndio aliyemuua Patrice Emery Lumumba. Urusi ndio aliyempindua Kwame Osagyefo Nkrumah. Urusi ndio aliyesababisha mauaji ya Noel Thomas Sankara Liberia. Urusi ndio, nani anayehusika na matatizo ya Afrika? Why Africa is not moving forward? Why are we not moving forward? Why our economy is still punching below the weight? Why are we still punching below the weight? Why? Sababu kubwa ni nini? Why are we not moving forwards in education sector? Kwa nini? Nani ambaye ni mhusika hapo? Matatizo ya Afrika yote yamesababishwa na kutengenezwa na mzungu. Cha kwanza fahamu hicho. Cha kwanza fahamu hicho. Leo hii inakuuma wewe kuona tunazungumza sana kuhusu Urusi, sawa? Tuna bad story. Tupo kwa ajili ya kusimamia ukweli na kukupa briefly. Tupo kwa ajili ya kukupa historia ndogo ndogo. Tupo kwa ajili ya kukuelewesha, kukufafanulia kwamba wewe ulikuwa hujui kuhusu Urusi. Umeshasikia sana, you have heard enough about America. You have heard enough about USA. You have heard enough about Europe. Umesikia sana kuhusu Ulaya, umesikia sana kuhusu Marekani, umesikia sana kuhusu mambo ya Marekani kuvamia nchi zaidi ya 85. Umesikia sana. Nani aliyemuua Saddam Hussein? Nani aliyemuua Saddam Hussein? Nani leo ambaye anainjinia mgogoro wa Syria kama sio Marekani? Nani? Usipoifahamu historia yako unakuwa ni mjinga.
Usipoifahamu historia yako inakuwa ni rahisi sana kufanya makosa na kulaumu watu. Usipoifahamu historia yako inakuwa ni rahisi sana kudanganywa na kutumika na kutumikishwa na kuendekeza makosa. Itafute historia yako kwanza, ishi, tafuta historia yako kwanza first, itakusaidia. Mwafrika, haya, huyo Ukraine ambao mleo mnamwonea huruma. Jamani, ndugu zangu, mataifa makubwa wanajua kabisa silaha nzito nzito, hydrogenic weapons, chemical weapons, sawa? Iwe ni nuclear weapons, iwe ni atomic weapons, zinatengenezwa sio kwa ajili ya mnyama, ni kwa ajili ya binadamu, kwa ajili yetu sisi. Silaha zipo kwa ajili ya mauaji. Silaha zinatengenezwa na wazungu ili dunia istawalike. Vita ni nature ya dunia. Vita ni nature ya dunia. Vita ni sehemu ya maisha ya binadamu, lazima apambane, ndio huru kwa binadamu. Fikra za binadamu kwamba pale negotiation, pale mazungumzo yanapokwama, yanapofeli, pale diplomacy inapofeli, pale constitution inapofeli, pale watu wanaposhindwa kuingia na kukaa meza moja, ndio mara nyingi vita huwa vinaanziaga hapo. Sasa wazungu wameshindwa kukaa mezani, wameamua waingie vitani. Unataka kumlaumu nani? Unataka kumlaumu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya? Unamlaumu Mwakilembe? Unamlaumu Shio kwamba nyie mna balance, mwe mna balance story, mnazungumza upande mmoja. Unataka kumlaumu nani? Wazungu hao ambao wana akili timamu, wana uwezo, wana uchumi, wana majeshi, wameshindwa kaa mezani wakaongea wakamaliza, wanaingia vitani. Unakuja kumlaumu Mpoki huko, Mpoki huo una balance story. Vita vinauma. Vita vinauma, ndio tunafahamu. Wakati mwingine inabidi watu waingie vitani ili watoe hasira zao. Wanasema ni bora vita kamili kuliko maneno maneno. Na wazungu wamezoea vita, sio mara ya kwanza wazungu kuingia vitani, elewa hilo. Waafrika wengi sana wamekufa kwa sababu ya American Civil War mwaka 1861. Wewe unajua hilo? Kwamba Waafrika walishirikishwa katika vita ambavyo sio vyao. Unajua hilo? Waafrika wengi walishiriki vita vya uhuru wa Marekani 771 mpaka 76. Unajua hilo kwamba Waafrika waliponea uhuru wa Marekani? Unajua hilo? Na walikufa wengi. Do you know that? Are you familiar? Au naropokwa ropokwa? Jamani, vita mwe mna basi story story. Tu basi story za nani? Tumewatuma watu waende vitani. Wana uchumi sawa, waache wajipime mabavu. Waache manyang'au wa, kwa sababu kama wazungu walichukua Waafrika wakapeleka utumwani, wakawaua, wakawabaka, wakawachinja, wakakata mikono. Wewe ni nani leo umuonee mzungu huruma kule ambao wameamua kuingia vitani wao wenyewe? Wewe ni nani huko Afrika? Think about Africa. A lot of problems in Africa. Tupo katika umaskini mkubwa Afrika. Mkubwa. Umaskini huo ambao umekuwa motivated na wazungu. Afrika na madeni, mzungu. Afrika kuna waasi, mzungu. Mambo mengi Afrika yamesababishwa na wazungu. Nani ameua viongozi wetu wa Afrika wakawazika chooni na Haile Selassie? Haile Selassie amezikwa chooni. Huo ni ajabu. David Dacko ameuawa kinyama. Stefano Silvanus Olympio Togo ameuawa akatupwa ubalozini. Emil Lumumba ameuawa hapo Kongo. Huoni hayo? Wangapi wamekufa Kongo? Tangu kipindi cha Leopold wa pili, wangapi wamekufa Kongo? Wangapi wamekufa Zimbabwe? Wangapi wamekufa Tanzania kipindi cha Mjerumani? Afrika itawaliwa. Africa was under the colonial yoke. Africa was colonized. Tumesuffer, tumeteseka, tumeuawa, tumekufa, tumenyanyasika kwa sababu ya uwepo wa mzungu bwana Afrika. Don't you see that? Huwezi kuliona hilo? Na halikuumi hilo, linakuuma la Ukraine ya leo. Yaani kinachoendelea Ukraine kinakuuma wewe Mwafrika. You feel pain about the Ukrainian war. You feel pain. Don't you feel pain about Africa colonialism? Don't you feel pain about the poverty of Africa? Don't you feel pain our economy has been politically and stagnated by the Western countries? Don't you feel pain about this kind of terrorism in Africa? Kuna ugaidi wa kila aina Afrika. Nani ambaye anafadhili ugaidi Afrika? Don't you feel pain about that? You feel pain about the whites? Inakuuma wewe kuona mzungu anauawa. Ugomvi ambao wameamua wao wenyewe kuingia vitani. Nani anayefadhili vita vya Ukraine kama sio Marekani? Hauoni kama Marekani ndio mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine? Mwafrika. Ndio maana Waafrika tupo kimya, sababu vita havituhusu.
Ndio maana katika Umoja wa Kimataifa, sio tu Mpoki, kwenye Umoja wa Kimataifa walipiga kura, walipiga kura kwenye Umoja wa Kimataifa kwamba wangapi wanakubaliana na uvamizi wa Urusi Ukraine. Kuna watu walipiga kura ya kukubaliana na uvamizi wa Urusi. Wangapi hawakubaliani na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine? Kuna ambao walipiga kura. Duniani ipo ni wewe tu na akili zako na fikra zako. Watoto wetu wa Afrika leo wataendelea kuwa maskini miaka na miaka. Tumekuwa maskini sisi baba zao, mababu zetu, vining'ina huko, vilembekweza. Sasa watoto wetu, wajukuu wetu, kizazi chetu, watoto ambao tunawazaa leo wataendelea kuwa maskini for 50 years, for 100 of years to come, kwa sababu ya matatizo ambayo mzungu ameacha Afrika. Tumelisi matatizo, tumelisi problems. Umaskini wetu, ujinga wetu ndio kuendelea kwao. Kauli mbiu ya kuwa Mwafrika inasemaje? Acha manyang'au wauane. Wazee wetu walishiriki vita vya kwanza vya dunia, wamelipwa, wamelipwa. Na wauliza nyinyi ambao hey, Mpoki huo na balance story, nasema wazee wetu walishiriki vita vya kwanza vya dunia, wamelipwa. Wazee wetu walishiriki vita vya pili vya dunia, wamelipwa. Wazee wetu walishiriki American Civil War 861 mpaka 6, wamelipwa. Wazee wetu walishiriki kujenga Marekani, wamelipwa. Wazee wetu walishiriki kujenga uchumi wa Ulaya, wamelipwa. Wazee wetu wameteseka kwa sababu ya wazungu, wamelipwa, wamelipwa. Mpoki una basi balance story na wewe. Kama mimi nashindwa kubalance story, balance story na wewe. Nimeandika sana kuhusu Urusi, nimeandika sana kuhusu Marekani, nimeandika sana kuhusu Ulaya, nimeandika sana sana sana. Sasa kama unaona mimi unaona Mwakilembe na Shio na Mpoki Buya hatu balance story, balance story na wewe, simple. Kaandike na wewe sasa kuhusu Marekani. Asanteni sana, asanteni sana.